Farao akawafuata Waisraeli na akaonesha bidii sana ya kuwafuatilia kwa nyuma ili aweze kuwarudisha kwenye utumwa, ili aweze kuwarudisha kwenye mabaya, ili aweze kuwarudisha kwenye magumu, ili waendelee kubaki mahali pabaya, mahali pagumu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu wakati huo ilikuwa ni wakati ambao Mungu alisema mateso ya wana wa Israel yamefika mwisho. Wakati mateso yako yamefika mwisho, haitajalisha kuna vizuizi vingapi, haitajalisha umezuiliwa na vitu vingapi, kama Mungu amesema sasa tunakwenda kuhitimisha haya matatizo, tunakwenda kuhitimisha hizi shida, zitahitimishwa, haijalishi vizuizi viko vingapi. Nitazame, mwambie mwenzako haijalishi vizuizi viko vingapi. Mwambie haijalishi vizuizi viko vingapi. Mwambie haijalishi maadui wako wangapi. Hata kama maadui ni wengi sana, wamezunguka kila mahali, saa ya Mungu ikifika huwezi kuzuilika tena.